Finali tuko nane tu barani Afrika. Usitegemee utamfunga mtu goli 6, goli 7. Anaweza akatokea mtu akajichanganya ukamweka za kutosha ukamfunga za kutosha. Lakini goli moja ambalo unalipata kwenye Champions League lina thamani kubwa kweli kweli, kwa sababu linakufungulia milango ya kwenda hatua inayofuata. Sisi kama Simba tungetamani kuona tunampiga nyingi Wydad, lakini huyu ni mkubwa mwenzetu na yeye alikuwa na ubora wake, na yeye alitamani vile vile kuona anatufunga za kutosha. Yote kwa yote tumepata goli moja na tungetamani kuona tunapata magoli mengi zaidi, lakini muhimu kwenye football ni kuona namna gani hili moja ambalo umelipata linakuvusha kwenda hatua inayofuata. Mwaka 2003 tulifuzu kwa goli hili hili moja tu nyumbani kwetu, tumempiga mtu moja msumari wa moto kwao na wenyewe wakarudisha moja dakika 90. Baada hapo penati, mnyama akaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Wydad ni mpinzani mgumu, na sisi Simba tuliamini ya kwamba hii ndiyo robo finali bora katika robo finali nne zote ambazo zinachezwa weekend hii barani Afrika, na kila mmoja ameona hiyo. Wydad alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu na Simba tumekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Vita ya kwanza dunia imemalizika Benjamin Mkapa, na Simba tumeshinda. Tunakwenda kwenye vita ya pili ya dunia ambayo inakwenda kupigwa Casablanca. Tunaamini katika ubora wetu tunakwenda kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Kitu pekee ambacho wana Simba tunajivunia ya kwamba kinatupa matumaini ya kufanya vizuri ni mioyo tuliyokuwa nayo wana Simba, ni mioyo ya Simba tuliyokuwa nayo ya kuweza kupambana. Tunaamini tunakwenda kupambana pale Morocco, pamoja na ugumu wote waliokuwa nao Wydad, lakini spirit yetu ya kupambana, nguvu yetu ya kupambana, nguvu yetu ya kujituma itatupeleka robo finali. Niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari, moyo mkubwa tuliokuwa nao wa kupambana Simba Sports Club ndio ambao unakwenda kutupeleka nusu finali safari hii. Hatuko tayari hata kidogo, na wachezaji wamejiapiza hilo kwenda kufungwa kule Morocco. Watakwenda kucheza kwa bidii, kwa juhudi zote, ili mradi mnyama aende hatua ya nusu finali. Ndiyo hatua ambayo tunaitamani na tunaiwaza kwa muda mrefu, na insha Allah tunakwenda kuingia nusu finali Casablanca, Morocco. Jiandaeni kutupokea kwa nderemo na vifijo.